Shetani la Yanga, nadhani umeuona mchezo wa Berkane na Simba. Mnyama amekufa goli 2 ugenini. Kwanza ni matokeo ambayo pengine ulikuwa unayatarajia?
Ni kweli Simba alivyoenda kucheza na Berkane, kwanza Simba alienda kwa kujiamini kwamba mimi naenda kumfunga Berkane, na pia washabiki wa Simba wengi walikuwa wanamuongelea Mpanzu kwamba Mpanzu anawapa imani. Lakini hawakujijua Berkane kajipangaje, afu wajue kwamba haya mashindano ni makubwa, yani mashindano makubwa ambao kila mtu anayataka. Kwa hiyo Simba alienda kwa kujiamini sana, na pia tumeona kwamba kikosi cha Simba kilivyoingia, Simba hajapata hata nafasi ya kumfunga yule jamaa, hata kumlenga kipa, kama kamlenga ni vishuti vidogo. Kwa hiyo yule Mpanzu hajaonekana, ina maana kwamba kazuiliwa. Hawa watu inaonekana Simba kipindi anacheza mechi zake za ligi ya ndani, inaonekana watu walikuja kumwangalia bila sisi kujua. Kwa hiyo Mpanzu kazuiliwa, Kibu Denis kabanwa na Mwarabu akapata goli mbili. Ni kitu ambacho Simba sasa hivi kitawapa yani adhabu, ni kama wamewapa adhabu, sio jeraha, yani wamewapa nini? Adhabu, kwa kuwa hawa watapokuja hapa tarehe 25 Simba inabidi acheze mara tatu kama anavyochezaga. Siko umenielewa hapo? Kwa hiyo tumeiona kabisa fainali ndio hii hapa, lakini Simba atarudi Rivers na kujipa moyo kuwa alikuja hapa Almasi nikafanyeje, akanipiga goli mbili nikaja nikachomoa hapa, wakapiga kwa penalti. Kwa hiyo Simba anaweza akawaza ya nyuma, akaja kanani akasema na mimi huyu hapa akija nitafanya kama Almasi. Mimi naweza kaambia wana Simba kwamba huyu ni Berkane kawekeza, huyu bosi wa pili Tanzania ni Afrika kwa pesa. Kwa kifupi ndio hivyo. Mimi kwa maoni yangu au wana Yanga maoni yetu tunavyoona au tunavyotazama, sisi tumeshaona kwamba Simba anaweza asichukue ubingwa, lakini kwa matarajio ya Mungu hamna anayojua mbele, anaweza Simba akachomoa, lakini simpi 100% kwa kuwa hii ni fainali. Fainali zote za dunia hamnaga mtu anaofunga magoli mengi. Yaani ni kama ajabu Simba kupigwa goli mbili. Simba angepigwa goli moja hapa akalichomoa akaingia matuta. Kwa hiyo hivyo
Hauoni Simba akichomoa goli 2 na pengine mchezo wa huku Tanzania ukaisha kama ilivyotokea kwa Almasi?
nje ya uwanja anaweza akachomoa, lakini ndani ya uwanja hawezi. Kwa kuwa ni nini? Sisi tumemwona Berkane. Berkane sifa zake zote tangu aanze haya mashindano hajawahi kupigwa, hajawahi hadi ni kusururu nini, lakini Simba tunaona. Kwa hiyo naimaanisha kwamba mimi kama mimi sioni Simba kama anaweza akachomoa, lakini kwa kuwa mimi sijui ya mbele na mimi na wewe, Simba anaweza akafanyeje akachomoa. Kwa hiyo kwa sasa hivi Simba wanasingiza ule mnyama, yule Simba yule kwamba sisi ni mnyama, ni Simba. Huo Simba wautoe, wafanye mazoezi, wajipange, waingize kikosi, wamletee heshima mama. Mimi kama mwana Yanga au baada ya wana Yanga wengi tumefurahi sana. Upande wa wana Yanga, nikiongea kama mshabiki wa Yanga, yani mimi naifurahi na nimeenjoy na leo naenda kunywa pombe. Lakini tukija kwa upande wa kisoka wa Kitanzania tumepata jeraha wana Yanga. Yaani ni kama jeraha kwa kuwa tutapokuja kufurahi tarehe 25, lakini tutaingia uwanjani kwa pressure. Na Simba kitu kingine na naweza nikamwambia kwamba alifanya kitu kibaya kwanza kuuza tiketi za tarehe 25, amejipa matokeo kwamba mimi Almasi nani huyu Berkane naenda kufanyaje kusuru au kumpiga goli moja. Sasa walionunua tiketi sasa hivi wameshaanza kufa moyo. Unajua goli mbili, hii ni fainali unajua. Hii sio sui makundi, hii ni fainali. Watu wanakaza, watu wanajua. Kwa hiyo Simba inabidi afanye kazi kubwa mno, yani afanye vyovyote vile, maswali ya nini nini, mbuza achinje ili achomoe goli mbili, sio kawaida. Mambo ya kizamani kusema eti sio ugenini sio kwenu, yani mambo ya kizamani sasa hivi.
Kwa hiyo goli 2 unaziona ni nyingi kwa mnyama?
Ndugu mwandishi wa net, ni nyingi sana. Hii ni fainali, ni nyingi. Yaani Simba akichomoa kweli tutamuita kidume. Ni kidume. Anaweza kasare. Unajua michezo ya mipira ipo mara nyingi, ipo nyingi. Mtu anaweza kalala. Utamfanya nini? Wewe unajua kama kaumia. Waarabu wakija wakalala hapa. Nondo zao watakuja watalala, watapoteza muda. Kwa hiyo Simba kwa akiwa na hasira akatafuta fujo anamkata nani. Kwa hiyo ina maana kwamba ninachowaambia wana Simba ni kwamba hii mechi wamwachie Mungu. Wasijipe moja kwa moja wao. Wamwachie nani? Mungu. Na unapomwachia Mungu sio unamwachia tu. Mungu anataka aombwe, utoe sadaka, uswali, umuombe Mungu ili apindue matokeo, kwa kuwa aliyobaki ni Mungu. Lakini kwetu sisi binadamu tulivyoona mpira wa Berkane na hizi goli mbili, Simba hata moja hatafunga.
Yaani hata moja hatafunga. Hapa tunaongea kisoka. Yaani akishinda ni moja, lakini hata doga na ukuta bana, doga na mabeki, doga na shambulia. Simba akapigwa chuma la tatu na penyewe wamshukuru sana Shabalala kwenda kalalamika kwa nani, kwa refari, lakini lile goli kwa ni wanahesabu. Japo sisi hatujui kama kabebwa au hajabebwa, lakini ashukuru sana Shabalala.
Wewe unaonaje, kabebwa au hajabebwa?
Mimi sio refa. Sio refa, mimi sijui masuala ya offside. Mimi nimeona goli limeingia, lakini angepigwa tatu sijui hata kama washabiki wangekuja. Lakini hizi mbili yani nampa 98% kuzichomoa. Yani hapo tumwachie Mungu. Kwa kuwa Tanzania yetu sisi hatujai kuona fainali. Ndio tutakuiona sisi wana Yanga au pia Watanzania, ngoja niseme Watanzania. Tunamshukuru Simba kutuletea kombe tulione, ili afu lirudi kwao. Turudi Berkane. Sisi tunachomshukuru Simba au Simba alichotufanyia, anatuletea kombe hapa kwa Mkapa, tunaliona tu, ila hapa Watanzania tutaliona, tutapiga nalo picha, alafu Mwarabu analibeba analipeleka Berkane. Kwa mpira wale wa goli mbili hawezi kuchomoa. Tutaliona tu kombe basi. Lakini kwenda pale nani Kariakoo Sunderland. So naongea kinafiki. Naongea tu kisoka. Watu
Haoni kombe likibaki Msimbazi?
no, yani nimesema hili kombe linarudi Berkane. Simba hawezi kuchomoa goli mbili. Tunaongea kisoka. Labda maajabu tu ya Musa yatokee, lakini hii ni watu wajue hii ni fainali. Watu wana mipango. Watu wanacheza mpira nje ya uwanja, mtu anacheza ndani ya uwanja. Hii ni fainali, hii kombe linatakiwa, lina thamani kubwa. Hili kombe, makombe yote ya Simba yote jumulishe na ya Yanga yote, yote yajumulishe. Timu yoyote ikilibeba hata kama ni Kagera, yani inakuwa ina thamani kubwa, ndio itakuwa giant. Kwa hiyo hii kombe matimu makubwa yanawekeza. Mfano kama hii timu ya ngoja nikwambie kitu. Mfano kama hii timu ambayo imecheza na Simba, timu ya na hii timu ya Berkane, tukija tukaangalia Mamelodi Sundowns, timu zote kubwa kubwa. Mtu anaenda kumnunua mchezaji bilioni 10. Mtu anasajili kikosi zaidi ya bilioni 100. Unafikiri shida yake ni nini? Ni haya makombe. Unakuta mtu ana kombe la ndani ya bebi, lakini anaona kawaida. Sasa ina maana kwamba kama Simba yeye naye analitaka hili kombe, ajue kwamba kuna magwiji kule. Kwa hiyo watu wasije wakafiri wanakuja ku Simba walivyosema kwa Mkapa toki mtu au si popote pale tunaenda kwa kuwa ni ugenini. Maswala ya ugenini wafute. Maswala sio tunaenda kumtoa mtu ugenini wafanyeje? Wafute. Watu walimwangalia Arsenal alichomfanya ili Real Madrid. Alipigwa nje ndani. Sasa unaweza ukashangaa Simba anakuja kuongezwa goli lingine. Tutacheka au tutafurahi, tutafanyeje? Sisi wana Yanga kwetu furaha, tena tunachekelea. Yaani hakuna mtu ataofanya sherehe, ataolewa. Hakuna mtu leo ataofurahi kama mwana Yanga. Yaani wana Yanga sisi kindakindaki wote wakina Injinia Ally Kamwe, yani tuna furaha sana. Tumebakiza tarehe 25 na tunamuomba Mungu Simba mechi apoteze. Hapo nimekuja kitimu, lakini ila ki serikali mimi na wewe tukija kimaendeleo ya nchi tunashukuru Simba kufika hapa. Tunamshukuru Mungu Simba kufika hapa kwa kuwa tangu 93 na sisi hatujui tunaangalia tunavyoviona Simba kupambana na kutuletea kombe hapa, tulione tu wape medali tunaona, na pia wana Simba na sisi watushukuru sisi. Kwa hiyo mimi naona hapa tunalingana. Na tukirudi upande wa pili, hata sisi tushawahi kucheza fainali kwamba wote ni wababe.
Washukuru kwa sababu gani?
Kwa hiyo alafu mimi nitoka kwa kanuni, hata Simba akifungwa atafungwa kihalali.
Ya pili,
Mimi nitolewe kwa kanuni, kwa mimi nitakuwa baada ya Giant. Na imani Simba hawezi kuchomoa mama yangu. Nilivyomuona Berkane, unajua kikosi chake ni bilioni 50. Walikuwa wanasema bilioni 50, mtu analipwa zaidi ya milioni si 200 mtu mmoja tu. Simba kikosi chake bilioni 7, wapi na wapi? Simba alicheza na kikosi cha bilioni 47. Ndio kaja akapiga pena. Hiki ni cha bilioni 50. Mtu kawekeza. Sawa, Simba inacheza na Mpanzu, tumemwona Kibu Denis wanapambana, ndio siwezi kusema eti kitimu au kitimu niseme Simba mbovu mbaya. Simba iko vizuri inapambana, lakini inakutana na Giant ambao kawekeza. Kwa hiyo ina maana Simba anavyoenda kilele mama bado. Alafu uchoyo pia wa Ateba, uchoyo wa Kibu Denis, alafu na Mpanzu wameshampaisha sana lile jina atakapige chenga ili watu waone. Hivi vitu pia vimewaponza. Kwa hiyo wakicheza ili mradi tupate matokeo, Simba atangechomoa goli kwa kuwa akakosa nafasi hizi mbili.
Kwa hiyo ina maana ule uchoyo, mimi ndo Ateba, mimi ndo Kamara, ngoja nipige pige chenga. Mambo sasa hivi kwenye mambo haya mashindano haya, wewe umemuona Berkane kuna sehemu amepiga chenga. Watoto wakikimbia pasi pasi wanalenga, wanarudi nyuma pasi pasi kati wanakukamata wanalenga. Wakapata chuma hizi mbili.